Jina langu ni Iman Lipumba na ni mkurugenzi wa mawasiliano na maendeleo hapa Ubongo. Yaani nimefurahi sana kuwakaribisha kwenye uzinduzi wa ziara yetu ya Building Brains ambayo ni maonyesho ya barabarani. Ubongo sisi tunajiona kama darasa kubwa kuliko yote Afrika. Dhamira yetu ni kutumia utafiti wa hali ya juu na burudani kutengeneza katuni za elimu ambazo kwa sasa zinaelimisha na kuangaliwa na kusikilizwa na watoto takribani milioni 402 Afrika. Sisi ni kampuni ya Kitanzania. Tulianza kufanya kazi miaka 11 iliyopita, lakini kwa sasa tunaelimisha watoto katika nchi kuliko 20 bara la Afrika na tuna ofisi kwenye nchi 8. Kwa hiyo tukifikiria kwa nini tuko hapa leo na lengo la ziara yetu ya Building Brains, kama nilivyosema, dhamira yetu kwa kweli ni kutumia elimu burudani kuelimisha watoto wa Tanzania na Afrika na kuelimisha watoto wote, sio tu wale ambao wana vifaa au ambao wana TV na redio. Kwa hiyo tulifanya utafiti tukaona kwamba kwa sasa ni 50% kwenda juu ya watoto Tanzania ambao wanaweza kugundua na kutambua katuni zetu. Sasa ukiangalia kwa juu juu, hiyo ni takwimu nzuri, lakini kwa lengo letu na nia yetu tunaona bado kuna kazi ya kufanywa pale. Kwa hiyo tukafanya utafiti tukaona kwamba kuna maeneo kadhaa hapa Tanzania ambayo bado watoto hawana uwezo wa kuangalia vipindi vyetu na maudhui yetu ya elimu. Kwa hiyo tukaamua kufanya ziara ya Building Brains ili tuwafikie na tuweze kusambaza maudhui yetu ya elimu, maudhui yetu ambayo pia yametengenezwa kwa kuangalia utamaduni wa Kitanzania kwa watoto kwenye haya maeneo yenye upungufu wa rasilimali. Kwa hiyo tunaanza Building Brains Tour yetu kwenye mikoa ya Mara na Arusha, na tutafanya kwa mwezi mmoja. Tunaanza Julai 15 mpaka Agosti 15. Kwenye ziara yetu ya Building Brains, tutakuwa tuna maonyesho tofauti kwa ajili ya watoto na walezi. Moja ya maonyesho tutayofanya ni kuonyesha teknolojia tofauti ambazo watoto, walezi na pia walimu wanaweza kutumia kusaidia kufundisha na pia kujifunza kwa kutumia teknolojia za kidijitali na teknolojia tofauti. Kwa hiyo kwa upande wa Ubongo tutakuwa tuna maonyesho ya Ubongo Playroom App, na kwa upande wa Vodacom Tanzania Foundation tutakuwa tuna maonyesho ya jukwaa la iFahamu learning platform ya Vodacom.
Sisi kama Vodacom Tanzania Foundation kwanza tuna furaha kubwa kuwa katika sehemu hii ya uzinduzi wa Building Brains Tour, ikiwa ni ushirikiano na Ubongo katika kuendeleza elimu kwa watoto wetu hapa nchini. Lakini ziara hii ambayo itafanyika kuanzia tarehe 15 Julai mpaka tarehe 15 Agosti katika mikoa ya Arusha na Mara ni hatua muhimu sana katika kuleta maendeleo ya watoto wetu nchini. Sisi kama Vodacom tunajivunia kuunga mkono hizi juhudi za kuboresha matokeo na ili wanafunzi na watoto ambao wanashiriki elimu ya awali waweze kupata maudhui bora ambayo yametengenezwa na Ubongo. Sote tunatambua kwamba elimu ya awali ni muhimu sana kwa maana ya early childhood development, ambayo inawasilishwa kwa kupitia vikaragosi, cartoons kwa maana hiyo, ili kuwafanya watoto waelewe na kukumbuka umahiri wa kile walichojifunza kwa kuona. Kama mnavyokumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunategemea sana vipindi vya ITV watoto wetu viweze kuwasilisha elimu ya awali, lakini tunafurahi sana kuona kwamba wigo umepanuka zaidi, wadau wamekuwa wengi na wanatumia teknolojia kuwasilisha elimu.
Tuko katika dunia ambayo watu wanaweza wakakubebesha ajenda na ukaivaa hata kama utamaduni wako unaikataa moja kwa moja. Kwa hiyo kuwa na programu hizi ambazo zinaanzia hapa hapa na zikabaki kwenye misingi ya utamaduni ambao tunataka kwenda nao ni vizuri sana.
Tuwape watoto options badala ya kuangalia program nyingi ambazo pengine zimetengenezwa kwenye nchi ambazo tunatofautiana nazo sana utamaduni, wakaangalia program ambazo utamaduni wetu na vitu tunavyotaka kuwafundisha watoto wetu vinabebwa kama ajenda kwenye mafundisho hayo. Sanaa inayotumiwa na Ubongo Kids ina faida kubwa kwa maendeleo ya elimu yetu, kwani pamoja na mambo mengine, filamu za mafunzo ya vikaragosi zinakuza ubunifu na uelewa kwa watoto wetu. Pia zinawezesha watoto kuhifadhi taarifa muhimu na kutanua uelewa wao kwenye masomo magumu kama vile hisabati. Na zaidi, njia hii inawezesha watoto wetu kuyapata maudhui katika njia inayoendana na mahitaji yao. Kwa kifupi, elimu kwa njia ya filamu za vikaragosi ni njia yenye nguvu inayorahisisha mawazo na inayokuza mapenzi katika kujifunza. Nawapongeza sana kwa kuja na wazo hili, lakini sio kuliacha tu kwenye wazo, bali na kulifanyia kazi. Hakuna namna nzuri rahisi, naamini sio kwangu peke yangu, ni kwa wengi ambao wananizunguka, karibu watu wote. Ukiacha wale marafiki zetu magik, watu wote wanajifunza kirahisi sana kwa kutumia burudani. Na ndio maana kitu kikisemwa kwenye wimbo, kitu kikionekana kwenye filamu kinashika haraka kuliko ukiwapa watu vitabu, hapo unakuwa kama umeamua tu kuwafichia white. Kwa kumalizia, ningependa kuwapongeza na kuwashukuru wadau na wafadhili wote waliosaidia kwa hali na mali kufanikisha jambo hili. Aidha, niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya katika kuboresha mazingira ya watoto kujifunza kupitia michezo na burudani. Tuweke mikono pamoja ili kuhakikisha kuwa kila mtoto anapata rasilimali na fursa wanazohitaji kufanikiwa. Na mwisho, nawasisitiza kuendelea kuzingatia mila, desturi na tamaduni za Kitanzania katika uandaaji na uwasilishwaji wa bidhaa, kwani sote tumeshuhudia tamaduni zinazokinzana na utamaduni wetu zikipenyezwa kwa njia ya filamu hizi za vikaragosi. Asanteni sana nawatakia ziara njema. Mungu awabariki sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.